Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, afya njema, kuhakikisha tumeifikia siku ya leo na tumefika hapa kwenye jengo la China Plaza. Sasa hivi sio floor ya pili kama tulivyokuwa tukipanda mwanzoni. Sasa hivi floor ya kwanza kabisa, ukiingia tu China Plaza ground floor, ananiweka vizuri hapa mzee wangu Zahoro. Mkono wa kushoto ukiingia tu duka la Haier unaliona. Lingekuwa jambo la ajabu kabisa kama kampuni kubwa ya kimataifa kama Haier ambayo imeshinda tuzo za ubora kuwa chapa bora inayotengeneza vifaa vya umeme majumbani na maofisini kwa miaka 14 mfululizo, brandi hii kubwa ya kidunia ikaingia Tanzania na haifanyi kazi na wafanyabiashara wakubwa kama Zahoro Matelefoni. Kwa hii ni ishara pia kampuni hii ya Haier imefanya tafiti yake vizuri na imefika kwa mtu sahihi. Waswahili tunasema kama upele umepata mkunaji. Yes. Zahoro Matelefoni ni mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara mwenye uzoefu wa kutosha hapa Kariakoo. Na sifa kubwa ambayo yuko nayo Zahoro ni mtu ambaye anauza vitu vyenye uhakika, na ndiyo maana kampuni kubwa kama hii imekuja kufanya naye kazi hapa China Plaza. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, sisi Young Africans club bora hapa Tanzania, wakati tunapewa udhamini kwa ajili ya michuano ya kimataifa na kampuni ya Haier, moja katika vigezo ambavyo vilizingatia ni standard ya timu yenyewe. Kwa hiyo katika standard ile ile ambayo Young Africans tuko nayo, naamini ndio vigezo hivyo hivyo wamevitazama kumchagua Zahoro Matelefoni kufanya nao biashara. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wa Tanzania, vifaa original vya Haier, vifaa vya kisasa, kwa sababu Haier ni kampuni mpya lakini na vifaa vya kisasa. Hapa tumeonyeshwa majiko ya gesi, majiko ya umeme ambayo yanatumia gesi na umeme wakati mmoja, si ndio bwana?
Sahihi, sahihi.
Yaani yana pleti nne, pleti mbili za gesi,
Sawa sawa.
Sahihi.
pleti mbili za umeme. Kwa hiyo unaweza ukawa unapika umeme unakatika, unahamisha tu mama anakwenda sala.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamina, kufanikisha jambo hili. Halikuwa jepesi lakini kwenye nia kuna njia. Umeona hadi hapa tumefika, alhamdulillah, tumefungua duka na kuaminiwa kuwa wakala wa Haier ni jambo kubwa sana. Tumelipokea kwa mikono miwili. Kwanza tunawahakikishia Haier Tanzania tutafanya nao kazi kubwa kwa uaminifu mkubwa na kwa juhudi zote kuhakikisha bidhaa za Haier zinaingia sokoni na zinapendwa. Kwanza niwahakikishie wananchi, hizi bidhaa za Haier, hii Haier iko zaidi ya miaka 30 na ni kampuni kubwa duniani ambayo imechukua tuzo mara 14. Ukenda Middle East, yani tunazungumzia Arabuni, Dubai, Abu Dhabi, wanatumia sana Haier. Europe, Amerika, Indonesia, hizi ni kampuni kubwa. German, ukienda Haier ndio brand yao kubwa. Kwa hiyo tunaomba wananchi, marafiki, ndugu na jamaa wafike Kariakoo, jengo la China Plaza, ground floor. Sasa hivi hatupandi tena ngazi juu, sasa hivi ni chini. Watapata bidhaa za Haier kwa bei nzuri sana na zawadi. Tumezindua leo, leo na kesho, hizi wiki mbili tutakuwa na zawadi kubwa kubwa na nzuri na promotion kubwa. Tumeweka bei affordable kabisa ili kila mtu aweze kutumia Haier. Pia tunawashukuru kampuni hii kuchagua sehemu sahihi. Pia tunawashukuru Dar es Salaam Young Africans kwenda fainali. Leo tunapozungumzia fainali au mafanikio ya Yanga, pia ni pamoja na udhamini wa Haier, bila kumsahau mwekezaji GSM Ghalib Saidi Mohamed, bingwa kabisa, ambaye anahakikisha tunakwenda tunachukua kombe bingwa tunalileta nyumbani. Tunaomba wananchi dua zenu. Next week inayokuja Algeria tunampiga hapa nyumbani kwao, tunaenda kumaliza, tunarudi na kombe. Hicho tunawahakikishia wananchi, tunawahakikishia kama
Wananchi makofi tafadhali.
yes. Na bila kusahau ile speed aliyomtoka Mayele yule jamaa wa Marumo, ile speed mimi naifananisha ni kama rocket. Supersonic speed, yani rocket ilikuwa alivyomtoka akapeleka kule goli likaingia. Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwanza kwa mchezaji wetu Mayele na wachezaji wote wa Dar es Salaam Young Africans. Tuna zawadi kubwa Nafikiri siku mbili tatu tutaita tena presi ili kuwapa motisha ya fainali. Kwa kila goli tutanunua kwa kiasi gani na zawadi gani tutatoa. Tuko pamoja na wachezaji, tuko pamoja na uongozi kuhakikisha Yanga inafanya vizuri na inakuja kuwa club bora Afrika. Tumesikitika sana. Unajua suala la msiba, suala la kifo ni imeshaandikwa, halipingiki. Tulikuwa naye katika uzinduzi wa duka letu la juu mara ile. Kwa bahati mbaya mara hii ametangulia mbele ya haki. Kikubwa sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amweke mahali pema panapostahili. Ni rafiki yetu, lakini ndio yani maandiko ya Mungu hayana mpinzani, yani huwezi kupinga. Kullu nafsin dhaikatul maut, haina doubt.
Pamekuwa na comment nyingi sana, hususan Steven Nyerere amezungumzia swala kwamba kuna watu ambao walikuwa karibu sana na Le Mutuz lakini kwenye msiba hawakuonekana. Ili unalizungumziaje kama sababu?
Wengine tulikuwa safari na tulipeleka wawakilishi. Yes.